Kuhusu namna ya kutoa sadaka kwa ajili ya wahitaji. Nimekubaliana kwamba leo ni sikukuu kwa ajili ya watoto yatima, na mimi namshukuru Mungu kuwa sehemu ya hii sikukuu muhimu ya kanisa, na tutakwenda kujifunza juu ya siku ya mwisho itakavyokuwa, maana ninaamini siku ya mwisho kila mtu atasimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atasimama mbele za Mungu, mkubwa kwa mdogo, mwanamke kwa mwanaume, mzee kwa kijana. Kuna siku ya hukumu ya Mungu. Amen. Na siku ya hukumu huwa ni majumuisho ya utetezi wako juu ya mambo uliyoyafanya na kusimama mbele ya hakimu. Hapa tunakumbushwa kwamba kuna siku kila mtu atasimama mbele za Mungu, na mbele za Mungu kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake. Mbele za Mungu hatutasema tu nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeacha dhambi, lakini zaidi ya hayo Mungu atataka kuona kama ulikuwa umeokoka na umesema unampenda Mungu, je, huyo unayemzunguka, huyo anayekuzunguka ulikuwa unampenda? Wakati kijana mmoja alipokwenda kwa Yesu kutaka kujua amri iliyo kuu, si tunajua tuna amri kumi, si ndio? Na tumejifunza, Wanyakyusa wanasema kwenye ikarasi, lakini kwenye mafundisho ya kipaimara tumejifunza amri kumi, tumeelekezwa, wengine miaka 2, wengine mwaka mmoja, mafundisho ya msingi ya kanisa juu ya amri za Mungu. Na mtu mmoja alipokwenda kwa Yesu anamwambia, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anamuuliza, unazijua amri? Anasema, akamtajia, yani akataja, yani kuonyesha kwamba yeye alikuwa anazijua vizuri, kwamba hii usiibe, usizini, sijui nini, hizi ninazijua na nimezishika toka utoto wangu. Sasa huyu alishika amri toka utoto, lakini Yesu akamwambia, umefanya vyema kwa kuwa umezishika amri. Lakini mtu alitaka kujua katika hizo amri ipi ni kubwa, kama ambavyo wengine watu wanataka kujua dhambi ipi ni kubwa, dhambi ipi ni ndogo. Yaani tunapimiana, yaani ukisema uongo wewe unajiona angalau una nafuu kidogo, ukisengenya unaona kama wewe una afadhali kidogo, ila ukimuona mlevi unamnyoshea, ukimuona mzinzi unamnyoshea kidogo. Na bahati mbaya kanisa huwa linatenga matokeo ya dhambi na sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mara chache sana nimewahi kusikia, yani kama mtoto wa mchungaji, mara chache sana nimewahi kusikia walevi wakitengwa, mara chache sana, mara chache sana. Ila kuna siku moja tukiwa pale Nzovwe walisema amezoelea tabia ya ulevi, yani walimtenga kwa sababu amezoelea, imekuwa yani imefika, lakini wakamtenga mama mmoja kwa kupika na kuuza pombe. Yule nakumbuka station ilimtenga, amejitenga na kanisa kwa kuuza. Siku hizi watu wanauza za kisasa zile, inawezekana hazionekani onekani, lakini yule pale walimtenga, walisema amejitenga na kanisa. Kwa hiyo watu wana kawaida ya kutaka kujua dhambi kubwa na ndogo, ndio kawaida ya binadamu. Lakini huyo anapouliza ni amri ipi iliyo kuu, Yesu anamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Anasema hii ni amri kuu na ya kwanza. Alafu anasema na ya pili inafanana na hiyo, pende Jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumependa kuwa na majirani, kila mtu anakuwa na majirani kulingana na hadhi yake. Na mzee mmoja wa Kinyakyusa akasema kwenye misiba ya Kinyakyusa, hata ukienda mkikaa, watu wanakaa kulingana na rika na uwezo. Yaani wale waliosoma soma, si unajua kwenye koo zetu wapo waliosoma soma. Wakikaa waliosoma soma, yule mwingine ambaye ni la saba kama wengine hasogei. Ukimuuliza anasema angulwakini hawa abasukulu hawa wamanyire vipi? Halafu na hawa waliosoma soma kazi yao mara nyingi wanawaagiza. Ila sasa hivi miaka inapoendelea kusogea, waliosoma siku hizi kwenye kundi la waliosoma wanaingia na wenye hela. Na wale wenye hela wanaweza kujichanganya kwa waliosoma, hawapati shida kwa sababu wana uwezo. Alafu na sisi wa tabaka la kati na vijana tutakuwa kwenye kundi letu, na wale wengine watakuwa kwenye kundi lao. Ndio ujirani wetu ulivyo. Hata marafiki wa mtu unakuta ni wale angalau wanakaribiana karibiana, wale wanafanya kazi pamoja. Lakini huu sio ujirani anaotaka kusema Yesu. Yesu anataka kutukumbusha kwamba tunao majirani wengi ambao ni wahitaji wakati mwingine, ambao wanapaswa kusaidiwa. Na Mungu anasema huwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona, alafu unamchukia jirani unayemuona. Huwezi ukaleta sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na jirani yako analala na njaa. Hakuna kitu ambacho huwa kinanisumbua nafsi yangu kama ya watoto yatima wa Kitanzania kuhudumiwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Alafu tunampenda Mungu na tukiingia kwenye maombi tunazama. Na Yakobo akawaambia tufanye mtihani, imani na matendo ikae hapa na imani bila matendo ikae hapa, alafu tuonyeshe imani yako bila matendo. Anasema unasema unampenda Mungu sawa, onyesha kwa matendo. Katika Mathayo ile sura ya 25, Mathayo 25, soma kuanzia mstari wa 31. Kwanza mlango mzima wa 25 anaongelea habari ya ufalme wa mbinguni huko juu na ishu zake. Kwa hiyo ukifika pale utawakuta watu na talanta 5, utawakuta na wanawali wapumbavu, utawakuta hapo. Lakini ule mstari wa 31 na kuendelea anaeleza kwamba kutakuwa na kubagua, kwamba hapo Mungu hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, Nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen. Ukiendelea mpaka pale chini unawakuta wale wengine ambao walifukuzwa kwa sababu hawakutenda haya. Mungu amekuamini wewe na mimi, na ametupa jukumu la kuwahudumia wahitaji. Mungu hawezi kushuka kwenda kupeleka kanga, kitenge kwa huyo mjane aliyeko jirani yako, kwa huyo maskini aliyeko jirani yako. Mungu atakutuma wewe na anakutuma wewe kupeleka hiyo nguo kwa huyo jirani yako. Wakina mama, tupungiane namna hii. Mungu awabariki na doti zenu nyingi za vitenge zilizoko kwenye makabati yenu na masanduku yenu. Lakini inawezekana kwenye mtaa huo huo unaokaa kuna mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anageuza hicho kitenge kila siku. Umeshawahi kukutana na kanga imeshonwa wewe? Umeshawahi kukutana na kanga imeshonwa, imechanika ikashonwa? Lakini mtaani kwako kuna watu wanavaa hiyo kanga. Kwenye mafriji yetu kumejaa chakula cha kila aina, lakini kwenye mitaa tunayokaa kuna watu hawana uhakika kama jioni itapita au haipiti. Wanamtazama Mungu ili alete chakula na wanamuomba Mungu, Mungu fanya njia, wakati njia Mungu ameshaiweka kwako. Hivi umeshawahi kupokea baraka za muhitaji anapokuambia Mungu akubariki? Na mimi sijawahi kuona baraka inatoka kwenye mdomo wa mtu alafu ikarudi. Biblia inasema neno, kwa sababu kupitia yeye Mungu anaagiza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi tukakaa tuna wahitaji wanatuzunguka alafu tukajiona tuna amani, tukajiona tuna furaha. Moja ya changamoto kubwa inayotokea kunapokuwa na tofauti kubwa kati ya wenye nacho na wasionacho, uhalifu nao unaongezeka. Mmesikia siku hizi watu wanateka watoto, sio? Usiponipa milioni 2 hivi, atauliza milioni 2 kwa mtu ambaye hana uhakika kama inapatikana. Watu wanatuvizia kwenye mageti, yaani una nyumba ina geti linafunguka. Siku hizi tumeamua tunafungua kwa remote kwa mbali, ukifungua nao wameshawahi. Kwa nini? Kwa sababu tumetengeneza kizazi cha wahitaji, hatujawahudumia. Tumewaita watoto wa mtaani, watu ambao walipaswa kuhudumiwa na kanisa la Mungu. Matokeo yake tunavuna tulichopanda. Katika Yakobo ambayo tumesoma mlango wa kwanza mstari wa 27, Biblia inasema kama unasema wewe una dini, maana kuna wengine wanasema na dini, ni dini yangu, kanisa langu, kanisa langu. Kama wewe unasema ni Moravian, yaani kuna mwingine Yaani mimi ni Moravian, yani hata ukinitikisa hivi. Lakini Yakobo anauliza, hiyo dini yako unawaona wajane? Unawaona yatima? Au huwa unawasikia? Maana hii ndio dini bora. Kama unajiita Moravian bora, nione hayo matendo. Na mimi naamini leo mtakwenda kumshangaza Mungu wa Moravian. Kama ambavyo mlimshangaza miaka miwili iliyopita nyuma nilipokuja, naamini mtamshangaza Mungu kwamba kweli ninyi ni wa Moravian. Kama watoto wako wanaenda shule, wakati mwingine wanaweza wakakwama kwa sababu wewe hujataka hata wao wengine wanaokuzunguka wasiende shule. Kuna wakati watu wana struggle, wanapata shida, wanapata changamoto kusomesha watoto, unapeleka kila aina ya shule, unatumia kila aina ya dola, na presha nyingine mnazitaka wenyewe siku hizi, stress mnajitakia wenyewe. Chekechea unaenda kulipa milioni 2, si mnataka stress tu. Ikifika Januari tukisema jamani tuna sadaka, mnasema yani mambo mengi baba mchungaji. Kwani jamani, jamhuri haijajenga shule nzuri kabisa kabisa. Mimi nimefanya majaribio, watoto wangu wameenda huko na nimeona wamesoma. Wakasoma wakafaulu, wakaenda sekondari, na wa mwisho ndio huyo yuko chuo kikuu. Tena huyo wa mwisho ndio ni majaribio yalinoga kabisa. Kwanza kwa bahati mbaya mama yake alienda shule na mimi nikawa sipo. Tukampeleka boarding pale kule kwa Wasabato kule juu Sanga kule, ili babu yake na bibi yake wao angalau wanaenda kumuona. Siku moja mke wangu ameshamaliza chuo, kwa tumeenda pale kwenda kumuona, na baba anasema twende. Yaani baba na wajukuu zake alikuwa vizuri, twende. Tumeenda, akafika anaangalia watoto kule, tungine kidogo, tuna miaka miwili mitatu, alafu kamgeukia mke wangu, yaani wazazi wa siku hizi mnashindwa kukaa na watoto ndio mnakuja kuwatupa huko. Kwake baba aliona kule ni kutupa. Yaani baada ya pale kilichofuata sasa, kama mchungaji amekwambia unatupa mtoto, nani anataka hiyo laana ya kutupa mtoto? Tulimrudisha nyumbani ghafla, vyu, peleka shule ya kawaida huko akasome na wenzie, na akafaulu, ameenda sekondari ya kawaida ya serikali amefaulu, ameenda form 5 ya kawaida amefaulu, na sasa hizi yuko chuo anasoma. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Usituletee stress ulizozitafuta mwenyewe. Sawa? Usituletee stress ulizozitafuta mwenyewe. Na kwa sababu na Mungu yuko very fair. Kama kuna shughuli inayohitaji pesa huko kwako, hela zitakuja. Na ukitaka ujue ni hela kwa ajili ya kazi maalum. Mimi binti yangu alikuwa anasoma KCMC, alikuwa hana mkopo hata 100 udaktari. Nilikuwa nalipa ada na hela zingine. Sasa amemaliza, sasa ni mwaka wa pili. Niulize kama ile hela niliyokuwa nalipa kule kuna mahali kwenye account niliweka sasa kwamba hii kwa sababu sasa hizi haipo, hii itakuwa imebaki sasa. Kasi karibu milioni 5 kwa mwaka, tafuta kwenye milioni 10 kwenye account zangu kama kuna. Ile ilikuwa inakuja kwa sababu maalum, si ndio? Na wewe uliopeleka huko sio na wasiwasi. Watasoma, sawa? Watasoma tu kwa sababu Mungu atazileta kwa wakati wake.
Amen.
Lakini lazima uwe mwaminifu kwake. Ila usituletee stress sisi wenzio kanisani. Tunaposema tunaenda kuhudumia na useme unajua nilikuwa kulipa ada. Mimi wanamsema havihusiani. Sawa jamani? Havina mahusiano. Sadaka na matumizi yako ya kawaida ni vitu viwili tofauti. Ndio maana hii inaitwa sadaka, inaenda kwa Mungu. Ndio maana inaitwa sadaka, inaenda kwa wajane. Ndio maana inaitwa sadaka, inaenda kwa yatima. Za kwako Mungu ataleta. Niliwaambia safari nyingine kwamba kuna watu wana kawaida ya kuchukua hata hela Mungu anazopitishia kwako. Mungu amekuweka wewe kama agent wa kusaidia watu wengine. Mungu amekupa wewe nafasi ili uwasaidie watu wengine.
Kwa hiyo kuna pesa inapita kwako, sio ya kwako, inapita njia. Na ili iendelee kuja lazima uwe mwaminifu kuipeleka inapopaswa kwenda. Ninaamini kuna mtu humu ndani Mungu amepitisha hela ya watoto yatima kwake. Ninaamini Mungu amepitisha hela ya wajane kwake. Itoe na mifereji itaendelea kuleta kwako. Amen. Hawa wenzetu tumesoma walishindwa kuingia mbinguni kwa sababu matendo. Kwa sababu ya matendo. Katika Zaburi 68 mstari wa 5 tumesoma kwamba Mungu alikokaa katika patakatifu pake, yeye Mungu ni baba wa yatima na mlinzi wa wajane. Mungu anategemea wewe. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Amen. Wanaompenda Mungu tupungiane namna hii. Na Mungu amesema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Na yeye amesema yeye ni baba wa yatima. Fanyika baba kwa ajili ya yatima. Fanyika mlinzi kwa ajili ya wajane. Mungu anakutegemea ufanyike baba, ufanyike mlinzi kwa hao watoto yatima. Miongoni mwa haki za watoto ni pamoja na kwenda shule. Na mimi nilipokuwa naongea na ndugu yangu mmoja kwamba sadaka hii inakusudia kufanya nini, akasema moja ya jambo ni kusomesha watoto yatima. Na akasema kwenye ile shule yetu ya kanisa ambayo tumejengewa na Wajerumani, yaani wameguswa huko, familia ya Kijerumani ije kutujengea shule sisi Iringa ya watoto wa kwetu. Na sisi tunasema hapaswi mtu wote kuachwa nyuma. Amen. Yaani wajenge Wajerumani, sisi tushindwe kusomesha watoto watano. Kanisa la Mungu tutashindwa watoto watano? Mbona mnajibu kwa nguvu? Watoto watano tutashindwa kusomesha? Hatuwezi tukashindwa. Tuambie Mjerumani aliyetujengea shule tusomeshe watoto watano. Na mimi naomba iwe ni kiu yako, iwe ni hamu yako kutoa kama sehemu ya sadaka kwa ajili ya hao watoto ili waweze kusoma shule. Amen. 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 Na pale Dodoma na rafiki yangu mmoja akaniambia, naomba kanitafutie jina la mtoto mmoja. Na mimi naamini vetting imefanyika vizuri. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Ngoje kwamba wamepita kupitia serikali za mitaa, wamewa-identify hao kuwapata. Na kuna mtu amemuomba mmoja. Sasa mimi naomba mmoja ili nishughulike naye. Kwa hiyo mimi ninaamini huyo atasaidia, Mungu atamsaidia na ataendelea. Lakini wapo na wengine kadhaa wamefanya kwa ajili ya watoto kwa mwaka huu, kwamba kuna watoto washindwa kusoma. Hapana. Hili kanisa ni kubwa sana. Na Mungu ni tajiri sana. Amen. Yeye Mungu katika Zaburi 146 mstari wa 9, Mungu anasema yeye huwategemeza wajane. Yaani Mungu anawategemeza wajane na yatima. Na katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 10 mstari wa 18, Mungu hutetea haki ya wajane na yatima. Mungu anatuonya tusiwadhulumu yatima, tuwape haki yake, tuwape haki yao. Na nimesema mmoja wa haki ya mtoto ni nini? Ni elimu, si ndio? Mtoto anapaswa kupata elimu. Mtoto anapaswa kupata chakula.
Anakosa kulala vizuri. Tunapowatembelea watoto yatima kwenye vituo vyao, tuangalie wanakaeje, tuangalie wanakaeje. Mimi nilimwomba ndugu yangu mmoja, nikamwambia naomba waombe washarika wenzangu tushirikiane, kama ni mwindi wa kuchoma, kama ni ndonye ya maharage, tuwapelekee na wao, kwa sababu tumeambiwa Mungu ni baba yao na Mungu anafanya kazi pamoja na watu wanaompenda, ambao wanaompenda ni pamoja na mimi na wewe, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini baada ya ibada hii tutapata neema ya angalau kuwapelekea kitu. Unajua tatizo, wakati mwingine unataka uwe na kitu kikubwa ndio uende. Mungu anaangalia moyo wako. Amen. Mungu anaangalia moyo wako na utayari wako. Mimi jambo hili nimeambiwa niliposali hapa tarehe 20 na ngapi, na nikalichukua kwa uzito na nikaenda kuomba na nikaendelea kuomba na kuwashirikisha wenzangu wawili watatu, na naamini tangazo hili lilikuwa linatolewa na wewe ulikuwepo. Kwa naamini kila mtu amejiandaa ili aweze kushiriki katika ibada hii. Katika Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 2, Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ninatamani Mungu akuumbie moyo wa kutoa. Kuna mahali wahi kukutana na bahari imekauka. Katika Zaburi 23 anasema mtu anayemtegemea Mungu anakuwa kama mche uliopandwa kando kando ya maji. Unajua kumtegemea Mungu ni sio tu mdomoni, pamoja na matendo. Alafu unapandwa kando kando ya maji. Anasema na kila analolifanya. Na mimi ninakuombea kupitia sadaka unayotoa kwa Mungu, kila unalolifanya likafanikiwe. Sema amen. Nashukuru Mungu aliyowavusha kwenye semina kujua. Mimi nilishaacha kuita kitu chochote kinaitwa mchango kanisani. Mimi kanisani napeleka sadaka. Sasa kama unabisha kama sio sadaka, muulize Kornelio. Biblia inasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Hivi watu ni Mungu wanapokea sadaka. Ndio Biblia inavyosema alikuwa akiwapa watu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa akiwapa, akifungua, akifungua kwa ajili ya wahitaji, akifungua, akifungua. Na Mungu alimkumbuka pamoja. Sadaka tunayotoa kwa yatima sio msaada, ni tendo la kuonyesha upendo wetu kwa Mungu. Sisi hatutoi msaada, tunatoa sadaka na tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Pale Mbeya kuna mwanasiasa mmoja alikuwa yatima na alikuwa mtoto wa mtaani. Huwa kinamuuma sana kumuona mtoto mtaani. Amekuwa akitumia muda wake mwingi kutoa sadaka na kuwapeleka kwenye shule yake watoto wahitaji. Kwa nini? Kwa sababu hatamani yale maisha aliyoishi watu wengine waishi. Bahati mbaya watu wako wengi, huwezi ukawasaidia wote, lakini ukigusa moyo wa mtu unagusa moyo wa Mungu. Ukimuumiza yatima unamuumiza Mungu. Yatima na mjane akilia mbele za Mungu amekosa chakula, mambo yako hayawezi kwenda.
Unaweza kusema kila kitu kimekaa sawa, kila kitu nafanya sawa, lakini mbona mambo hayaendi? Kuna jirani pale, kuna yatima analia, na Mungu amepitisha sadaka yako kwake, amepitisha mahitaji yako kwako. Wakati ule niliwaambia, Biblia inasema kwenye kila nyumba Mungu ameweka mjane na Mungu ameweka yatima. Yaani wale watoto wa kwako sio yatima, lakini kuna mjane na yatima yuko mahali fulani ambaye Mungu amemweka kwenye nyumba yako ili wewe umhudumie. Wakati mwingine inawezekana hujamuona bado na anapata shida. Tia sadaka hii tumwombe Mungu afungue milango tuwaone wale wanaohitaji msaada. Kwa hiyo tunapotoa sadaka kwa yatima ambao Mungu ndio baba yao, tunashiriki kwenye kazi ya Mungu baba yetu. Nakumbuka, imani bila matendo imefanyeje? Imani bila matendo imefanyeje? Onyesha imani yako kwa Mungu kwa matendo. Onyesha kama umeokoka kwa matendo. Onyesha kama unampenda Mungu kwa matendo na sio kwa maneno tu. Watu wamuone Yesu kupitia sadaka ambazo sisi tunatoa. Baraka ya sadaka kwa wajane na yatima haziwezi kupungua nyumbani mwako. Ukisoma Zaburi 19:17, Biblia inasema kumsaidia maskini na mhitaji ni kumkopesha Mungu. Na Mungu ni mwaminifu sana. Mkopeshe Mungu kuhusu afya yako kwa kuwasaidia wajane na yatima. Mkopeshe Mungu kwa kutoa sadaka yako kuhusu watoto wako, kuhusu shule zao, kuhusu kazi zao, maana dunia ina mambo mengi na changamoto nyingi, lakini Mungu huwa anafanya njia pasipo na njia. Wewe unaweza ukaondoka, wewe unaweza ukafa kesho, lakini sadaka unaoitoa kwa ajili ya wahitaji na sadaka unaoipeleka madhabahuni kwa Mungu itabaki ulinzi kwenye kizazi chako, itabaki ulinzi kwenye familia yako. Wakati mwingine kama wazazi tumechelewa mno kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Unasubiri mtoto amefika chuo kikuu ndio unaanza kumwombea. Mungu msaidie akutane apate mchumba, Mungu msaidie apate kazi. Omba mapema, maana Mungu anawajua toka wakiwa tumboni. Anayo makusudi kwa ajili yao na anapo mahali kwa ajili yao. Ni sisi tu tunazunguka kama wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Iweke sadaka yako, ikufungulie njia, ionyeshe mwanga kwenye mambo unayotaka kuyatenda. Na Mungu anasema katika Luka 6:38, ukitoa Mungu anakupa kipimo cha kujaa na kusukasuka. Haya mimi sijawahi kusimuliwa kuhusu sadaka na Mungu, sio jambo ambalo mimi unaweza ukanishawishi nikakataa. Sio jambo nahitaji mtu anisukume. Ninatamani ndani yako kiumbike kitu kwamba sadaka inaweza ikakusogeza hatua nyingine. Amen. Amen. Bahati mbaya kuna watu wanahitaji wasukumwe, na mimi bahati mbaya sina uwezo wa kusukuma sana ili utoe, lakini nina hakika kati ya vitu nilivyovihakikisha, Nina uhakika Mungu yupo na atajibu maombi. Amen. Hilo nina hakika. Lakini jambo la pili nilo na hakika, nina hakika Mungu huwa anapokea sadaka. Na kazi ya kupokea sadaka Mungu hajawahi kumwachia mtu yeyote. Ni kazi inamhusu. Usicheze na sadaka, kwa sababu wakati wa kutoa sadaka, hata utakapoleta sadaka ya yatima, Mungu mwenyewe yupo anaipokea. Tofauti, unajua fedha ndio inakaa madhabahuni, si ndio? Fedha inapokelewa na watu, lakini sadaka, si unajua unaweza kuwa na hela ikiwa mfukoni mwako ni pesa, si ndio? Si unajua ukiipeleka madhabahuni inabadilika kwa nini? Si umesoma kwa wakati ule Yesu anasema akakaa kando ya sanduku la sadaka. Mimi niwaulize, kwa kusoma kwenu kote Biblia, wamoraviani wenzangu, Yesu aliwahi kuwa mzee wa kanisa? Aliwahi kuwa dikoni? Kwa nini akae kando karibu na sanduku la kutolea sadaka? Kwa sababu najua alijisahau kwamba akafikiri bado yuko juu mbinguni, kwamba inapofika wakati wa sadaka ni zamu yake. Wale ambao kwao kumewahi kuwa na matambiko wanajua hivi inapofika kwenye kutoa sadaka za matambiko, kila mtu anapokea, kila mtu anapokea. Wamewahi kuleta kwako? Mimi babu yangu alikuwa anapokea matambiko, lakini sijawahi kupokea kwa niaba yake, sijawahi. Kabla hajamjua Mungu alikuwa ana miungu yake. Sijawahi kupokea hata pamoja na kuwa nimekaa naye mpaka akiwa mzee, pamoja na kuwa nimewahi kwenda kukaa kijijini, sijawahi kupokea kwa niaba yake na sadaka. Mungu hajawahi kukasirisha, na Mungu anauona moyo wa mtu anayeleta sadaka. Akakutana na yule mjane akasema, huyu mjane maskini alichofanya kimeugusa moyo wa Mungu. Hivi ukigusa moyo wa Mungu anabaki vile vile. Ukimgusa Mungu na sadaka yako hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Sadaka yote unapotoa hakikisha kwamba unapeleka kwa Mungu. Hao wanaotaka kuchezea sadaka hao, kama kuna watu wanachezea sadaka, waache. Shughuli yao iko ndogo sana. Sio shughuli ya baraza wala kuwafungia CCTV kamera. Ni shughuli ya mzee wa siku mwenyewe. Anashughulika nao mwenyewe. Yaani kama kuna watu wanachezea sadaka za watu, hiyo ni shughuli ya Mungu mwenyewe. Na hawajawahi kosa. Mmoja kwenye fellowship moja wakakubaliana viongozi wa fellowship tukopeshane hela ya nani, ya sadaka. Mwingine anasema naenda kufunga mzigo da, mwingine naingiza kwenye shambani. Wakakaa watatu kukopeshana. Hata huyo mtu anayesimulia hajaokoka na wala sio mwana fellowship. Anasema hivi, nyie watu wa Mungu mkoje na hizo sadaka zenu? Kumbe ni mume wa mmoja wa viongozi wa ile fellowship ambaye ilikula kwao, kwa sababu alichukua sadaka akachanganya, yaani akachukua sadaka akachanganya kwenye biashara yake. Na wewe ambaye una hela ya yatima, una hela ya wajane, una hela ya maskini, una sadaka ya Mungu, usichanganye kwenye hela zako. Wale ile wenye mtaji aliyoenda kwenye nani kata, wa shambani kata. Wewe ni nani sikate kuchanganya sadaka ya Mungu kwenye hela? Kama Mungu amekwambia toa, toa, ukiichanganya itakula kwako, itakata. Yaani Yesu tunatoaga sadaka ya vijana, sio? Vijana leo wametoa sadaka, sijui kwaya wametoa sadaka. Sasa wewe kachanganya kwenye biashara yako ya ndizi. Kachanganye pale. Mwinjilisti wametoa, wewe kachanganye pale.
Tutakapoanza kusema tunataka sadaka yetu, wala hamtajua hivi. Kwani hizi hesabu zimekaidi? Ziko hapa. Badala ya kupanda utakuwa unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niseme hivi kwa sababu kama Mungu aliruhusu sadaka ije kwako, kama Mungu alikugusa utoe sadaka fulani, toa. Yule mjane wakati ule mtumishi wa Mungu anaambia kaniletee maji. Kwenda kuleta maji unajua ni rahisi. Akakimbia akasema, tafadhali, lakini kabla hujaleta maji kwanza niandalie na mkate kidogo nile. Yule mama mjane alibaki na unga kidogo, anasema, mtumishi, maji nilikuwa nimekaza kweli, lakini mkate nimebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, na shughuli tunaenda leo, tuna sherehe ya tunaenda kupika tule, subiri. Mtumishi anasema, niletee kwanza mimi, niletee kwanza mimi. Hayo mambo ya wewe na mpango wa kufa achana nayo. Alafu ile unajua amejaribu lakini akapeleka. Biblia inasema wala ule unga haukupungua, wala yale mafuta hayakupungua. Yaani mpaka muda wa njaa ilipokuja kukoma, watu walipolima, walipoanza kuvuna, ndio alipoenda kuchota, alipoenda kupika, aliporudi anakuta hakuna kitu. Yule mjane mwingine ambaye watoto wake wanatakiwa kuuzwa, yaani watoto yatima wanatakiwa kuuzwa kwa sababu baba yao amekufa, ameacha madeni. Na sio wengine tunaajiri mabinti wa kazi, sio? Na wengine tunawaajiri kutoka kwenye familia ambao pengine baba amekufa na ni kama tu wamemuuza kwao. Ndio maana mahali pengine unakuwa na mfanyakazi nyumbani, alafu anasema hela wewe una mshahara wewe unatuma nyumbani. Kwa unakaa na kabinti kana kufanyia kazi, lakini mshahara ukifika mwisho wa mwezi kuna changamoto hapo. Wale wamejua wanasema alikuwa ni mtumishi anatumika, akasema hebu tuweke mambo sawa, kuna nini nyumbani? Akasema nyumbani kwangu nimebaki na watoto ambao tunataka kuuzwa na tumafuta kidogo. Akasema nenda kwa majirani, kaombe vyombo, kakusanye mapipa, kaombe kaazime, alafu jifungie ndani, alafu anza kumimina kwenye hivyo vyombo. Mimina kama ni madumu, panga vizuri, mimina, kimimina inajaa, mimina inajaa, mimina inajaa. Akauliza hakuna dumu jingine? Amesema yameisha na mafuta yakakatika. Kaambia nenda kauze, kalipe hayo madeni, achana na kuuza manyumba, watoto wanapaswa kukaa hapo. Kalipe madeni, kalipe madeni, watoto waende shule. Nini? Kwa sababu hakuzuia. Niliwaambia mahali fulani nilipokuwa nikifundisha kumtolea Mungu, nikamwambia kinachokufanya uwe maskini, kinachokufanya uendelee kuwa mhitaji ni hiyo sadaka unayozuia. Umewahi kuwa na mahindi yaliyopunguliwa? Stop. Alafu uchukue debe moja la mahindi yaliyopunguliwa ukachanganye kwenye mahindi ambayo hayajapunguliwa, kitakachotokea kitakuwa nini?
Yanagunguliwa yote.
Yatapunguliwa yote. Jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo nondo na kutu na wezi wala hawezi kuvunja. Na hii hazina tunaweka kwa namna hii. Tumeona katika Mathayo wenzetu waliambiwa, nendeni kwenye mateso, kwenye shida, kwa sababu hamkuwa tayari kuwahudumia wahitaji. Maombi yangu kwa Mungu, kanisa la Mungu, tusifike kwenye huo mtego.
Tumtolee Mungu sadaka zetu kwa moyo wa kupenda. Amen. Amen. Watakao kuwa tayari kumtolea Mungu sadaka leo tutakapokuwa tukitoa, toa sadaka zingine zote. Naomba usibadilishe sadaka ya ahadi ukaipeleka huko. Utanifanya nigombane na mchungaji, mara ndio mwenye sadaka yake. Na mimi sitaki kugombana na mchungaji. Lakini mletee Mungu sadaka. Na tumekubaliana leo kwamba tunataka tuende, kuna kituo cha huduma hapo pia tutapita. Kwa sababu saa 6 tunaenda saa 6, sio mbali. Unaweza ukaenda nyumbani ukaangalia ukasema, Mungu, katika vitu hivi nilivyo navyo kinakipenda sana, lakini leo nimekuwa. Zamani sisi wenzetu tulikuwa na changamoto, hasa sisi wenzenu. Siku hizi ninyi wali si unakula kila ukijisikia. Sisi wenzetu tulikuwa na changamoto. Kule kijijini Makete, harusi wali anakula bibi harusi na bwana harusi na wasimamizi na mchungaji, kwa sababu ulikuwa unabebwa kichwani. Sisi wengine kule kwetu harusi tunakula ile mikate yetu ya Kikinga na chai. Kwa hiyo ukialikwa kwenye harusi ya Mkinga kule kwetu Makete enzi zetu, jiandae kwenda kusaidia kupika mikate, kwa sababu tunachoma ya kutosha, na kila mtu atakula mkate na chai, ila wali ni wali wachache. Lakini sisi tumevuka hapo wapendwa. Sisi kule kwetu kulikuwa na msemo wanasema ukonibelo yaani wali ni chakula sichokataa mgonjwa. Ukiwa na mgonjwa akikataa wali, wanasema hali ya mgonjwa ni mbaya sana, hata ile na wali. Lakini tumevuka huko, si ndio? Mungu ametuvusha. Kuna wakati mzee wangu mmoja pale tulikuwa anasema sisi tulikuwa ni nani? Tulikuwa hata kuvaa tulikuwa hatujui. Sisi wenyewe tulikuwa tunavalishwa mitumba tu na kanisa. Ikija yale mabegi ukiletewa koti likikutosha hilo hilo ukule nalo, utaendelea kuwa nalo. Suruali utaifunga mara mbili mara tatu. Nini? Kwa sababu sisi tumeishi kwa sadaka. Na wakati ule kanisa alikuwa linahudumia wachungaji kama sasa. Shambani walikuwa wanaenda. Tukiwa tunakaa maeneo ya shambani. Lakini mjini pale Mabatini alikuwa na shamba. Kwa hiyo matokeo yake sasa baba ndio alikuwa anaenda shambani. Kwa hiyo tumelima. Mpaka mdogo wangu tunayefuatana naye alikuwa anakasirika. Mimi nikiwa mkubwa sitalima kabisa, nikiwa mkubwa silimi. Siku hizi tunamwambia, mbona unaenda shambani mwenyewe tena? Kwa nini? Changamoto, maisha yanahitaji kufanya nini? Pambana. Na maisha haya lazima uwekeze, na uwekezaji usiweke tu fedha, usiweke akiba kusomesha watoto wako. Inawezekana anayekuhamisha watoto wako ni huyo yatima aliye. Akivuka huyo na wako wanavuka bila shida. Amen. Basi naomba tusimame tuombe, tushukuru Mungu na kila mtu amwambie Mungu kitu kuhusu hawa watoto yatima. Na pia kama kuna mahali hujafanya sawa sawa, muombe Mungu akukumbushe ili ufanye sawa sawa, ili uende sawa sawa na mausia ya Mungu. Naomba praise, naomba kuambia wanakuabudu. Kila mtu atakwenda kumwomba Mungu yeye peke yake. Kwanza kuomba rehema kwa Mungu pale ambapo